Inatosha kweli hichi?
Kinatosha hicho Ba Priscilla.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kitu ambacho sipendagi katika maisha yangu kama kuonekana mimi mjinga. Nafika kule nachukua kitu naleta hapa akifai kurudisha. Hapo ndo sipendi mimi hapa.
Yaani hivyo unavyokiona, nimekipima size ndio hiyo hiyo na mimi nataka size hiyo hiyo.
Ndo hii size?
Ndo size yenyewe hiyo hiyo.
Umepima?
Baba, nimehakikisha kabisa.
Hebu lete hicho kiatu bana. Lete. Hey, iko hapo. Asema hapa sasa hapa. Okay, hapa tukiongeza kidogo. Tukiongeza kidogo.
Ndo size yenyewe.
Sawa. Sasa hapa nimeshakuelewa. Haya, niambie tena kitu gani kingine ambacho natakiwa nirudi nacho?
Hapo.
Maanake nataka kila kitu nikimalize Januari hii hii.
Unataka kusema kwamba wewe mwezi wa 12 ukutumia vitu vya kukaa?
Kwenye kutumia sawa, lakini mtu unakuwa na timing zako bwana.
Maana umesemaga baba Januari kali, basi sawa.
Ukijichanganya tu hapa mwanangu unauza gari 200,000.
Kweli. Gari lenyewe au basi.
Ndio hivyo.
Sikia sasa.
Ehe.
Nataka penseli, nataka peni, ndio.
Penseli zote dozen dozen hizo. Ndio.
Nataka traki, nataka nini ile wanaita nini yale ya chuma hivi? Tranka.
Matranka.
Ehe, nataka hiyo. Alafu pia nataka counter.
Sasa kaunta nataka uniambie zinafanania na wapi? Kama G7, labda Strong Park, Masauti, Zegriti, kitambaa cheupe au Kaveso.
Nitaka nishangae mpaka sasa hivi mimi simaanishi kaunta hizo.
Kaunta gani?
Mimi namaanisha madaftari.
Sasa ungeniambia madaftari, mimi ukiniambia kaunta moja kwa moja akili yangu inahama. Sawa, hilo limeisha. Natoka na kwenda kufata vitu vyote vinavyohitajika bila kusahau kuna mafuta. Naelewa kuna mataulo.
Ndio.
Si ndio bwana eh? Mashuka. Vyote navijumlisha humo kwa.
Ndio maana nakwambiaje, vingine nitakutumia kwenye message baba.
Sawa, makapeni.
Vyote mimi nitatuma tu kwenye message na vingine ukikumbuka. Alafu baby.
Natoka hapa naanzia zangu Kariakoo. Kariakoo kule ndo nakusanya matranki, matraki pamoja na hizo penseli. Najua pale kuna maeneo njia ya huko kama unakuja Msimbazi, lakini hayo makaunta unasema wewe nitaenda kuyapata Mlimani City. Kwa hiyo nitachelewa kidogo.
Sawa.
Haya, bye.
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 Haya.
Bye.
Ila baby, kwa hiyo utarudi jioni au?
Jioni wewe.
Haya, bye.
Haya.
Nakupenda.
Utanyagia mtoto.
Sawa. Bora hata alivyoondoka. Nishinde zangu hapa mwenye ndani ni enjoy, ningelembuke. Yaani kama lingewezekana lingelala huko huko. Karibu.
Asante.
Yaani najua utachelewa.
Sasa nachelewaje mpenzi wangu wakati wewe umeniita na mimi lazima nione kimuhemuhe na nilivyokuwa na hamu na wewe tena.
Wewe bwana, hebu karibu sana, nilikumisi sana.
Wasiwasi ni akili. Una uhakika hatuweza kurudi mapema?
Wewe jisikie free kabisa. Yaani jiachie kuwa huru. Yaani hakuna shida yote.
Nyinyi mkiwaga na mambo yenu waga mnasemaga hivyo hivyo, mnajiamini sana. Maana wengine unajua tuwezi kujiintroduce yourself. Huwa tuna hasira za karibu sana. Anaweza akaja hapa mimi nikafanya mada kesi hapa nikamuua nikamuumiza nikapata matatizo mimi ambayo mimi siyataki.
Tena na yule utampiga kweli na utalibutua. Yaani yale ni mashati tu na mwili, halina nguvu yoyote. Yaani ukilifanya hivi, segelea hilo umeenda.
Na mimi sina mazoezi ya kutosha.
Ai, kweli na unaonekana tu.
Sasa wewe unadhani mchezo hapa? Ungenipenda ovyo ovyo? Wewe kila siku nikikwambia unalalamika, simu zako haziishi, nakwambia. Si wewe unapataje muda wa kunitumia message? Mpaka najua jamani mke wa mtu atakuja kuniua wewe.
Ukipenda boga penda na lake. Nimekumisi.
Mimi mwenyewe nimekumisi sana. Uliniambia yule mtoto wako alirudi likizo yuko wapi?
Oh, nani Priscilla? Yupo.
Sasa anakuwa hiyo pafu unaniita huku ndani. Uone kama ni tatizo hilo. Mimi nikajua kaondoka na baba yake bana. Acha hizo juu mtoto unaleta.
Tena yule mimi namudu. Ngoja nimuite kusalimia.
Watoto hao.
Priscilla! Priscilla!
Abe.
Nikajua labda atakuwa amelala.
Nani huyu? Kulala. Nabe.
Pa.
Uko poa?
Mawe na?
Salimia basi kwanza.
Shika.
Marahaba, ujambo?
Ja.
Huyu mjomba wako.
Kwa hiyo umesalimia chumba moja.
Eh, tu moja kabisa.
Tena nikianza mimi anafuata mama yako. Huu mwili tu. Kwa hiyo usione kama mimi hapa unaona nina mwili mdogo ukajua baba mimi sio mjomba wako, mimi mjomba wako kabisa. Sawa eh?
Wewe mbona mdogo afu mama ndo mkubwa?
Si wengine wajomba zako mti mkavu.
Ah, Priscilla ana maswali sana.
Ehe. Haya, za likizo mjomba.
Nzuri.
Masomo yanaenda vizuri eh? Haya, nimefurahi kukuona.
Sasa ngoja nikwambie. Nenda kacheze.
Sio mchezo paka unipe simu.
Tena.
Ndio.
Ah, simu yangu haina charge bwana.
Mjomba, chukua simu yangu hapa. Sawa? Tena ngoja nikutolee na password kabisa. Haya, si unataka game eh? Haya, hapa. Hapo kuna bando la kutosha. Hata ukitaka kuangalia katuni YouTube wewe angalia tu.
Ah, bwana mwanangu ana maswali sana mzee.
Unajua mtoto wako ana maswali ya kiutu uzima. Anaweza akakutoa kwenye reli hivi hivi. Ndio maana nilikuwa nakwambia tangu mwanzo.
Aya, sikia sasa. Leo utakula vyakula vyote mpaka vya mchana, afu kisha ndo utaondoka.
Wewe tena. Ndio maana wanakupenda sana.
Umeanza.
Tena leo nataka unipikie chakula kizuri zaidi ambavyo unampikiaga mmeo.
Bwana usijali, niachie mimi ndio najua cha kufanya.
Wewe tena. Mimi nakukubali.
Ai.
Unajua unanichanganya wewe.
Jamani, mbona milango inafungwa mapema hivi?
Sasa
Sasa mbona mnafunga funga milango jamani sasa hivi?
Tuko peke yetu ndio maana tukawa tumefunga mlango.
Ah. Uko peke yenu ndio unafunga mlango hata kuna geti.
So unajua siku hizi wezi ni dijitali, kwa hiyo wanaruka, yani wanaingia ndani. Mbona umerudi?
Ah, mimi bwana nimerudi kwa sababu naona kabisa kichwa changu na ubongo wangu haviko sawa. Kwa sababu muda wote naona kutatokea corrupting. Nikasema nirudi uniandikie. Nisije nikafika pale nikakosea vingine nikaviacha. Bora nifike niwe napiga zangu site mira kwa hapa chap, kuna kitu gani na kitu gani nanunua, kuna kitu gani na kitu gani nanunua.
Lakini baba Priscilla, si kwamba nakutumia message.
Message sawa, unaweza ukanitumia, lakini kuna bahati mbaya. Mara ngolo ngonjo mbwi. Haya, umeme umekatika na simu haina chaji. Naenda kuchomeka chaji, kuna mtu ana generator yuko chini kule shimoni. Alafu kitu kimejipa.
Si ungesubiri tu message, kwani singekuja tu?
Naomba uniandikie bana.
Ah, basi ngoja nikachukue daftari.
Baba, umerudi?
Yes, my son, my daughter, pupils, student o'clock.
Yuko?
Nani?
Yuko. Ah, yule pale kacha miguu nje. Shika simu yako inaita.
Wewe umeona wapi Malaika akatumia simu?
Si simu yako mjomba.
Mfundisheni mtoto wenu adabu, sio hapa Malaika simu ovyo. Nyumba yenyewe naona haina upako. Ngoja nirudi nilikotoka mimi.
Hii. Mama wewe kakako vipi?
Pi, funuo. Wewe malaika gani?
Malaika Matipwili.
Malaika Matipwili. Wewe malaika shetani amekuja kumpitia mke wangu. Malaika eh? Twende ndani ukanibariki.
Wewe baba, tuzungumze kiume, anaisha tu haya ndugu yangu.
Mama, mjomba yule.